Hongera kwa Zikomo Awards kwa mwaka 2021.
Asante sana mzee.
Vipi mzee wangu?
Kizazi sana ushindi.
Ilikuwa kubwa sana.
Appreciate that. Ebana.
Hebu zungumza na watu ambao walikuwa wakimsupport Lil Ommy mpaka kuweza kuchukua tuzo hii hapa nyingine tena.
Ebana, mimi nashukuru Mungu, Mungu ni mwema. God amebless na kiukweli kabisa the way hata ukiangalia ilivyotokea imetokea kutokana na baraka za Mwenyezi Mungu, support ya mashabiki, support ya team and everybody. So cha msingi ni kuwashukuru mashabiki kwa kunipigia kura, kwa kunominate, na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa the countless blessings and the fans for the endless love and support. Hiyo ni kubwa sana na ina maana kubwa sana kwangu personally kwenye entertainment industry ya Tanzania na media industry kwa East Africa. Yeah.
Ile MVP yenyewe sasa inaendelea kuongeza mataji na mataji mengine.
Yes. You already know.
Zungumza pia kutimiza mwaka mmoja wa The Switch pale Wasafi FM.
E bana, mwaka mmoja wa The Switch ndo huu hapa. Kiukweli tulitakiwa tufanye sherehe ya kusherehekea mwaka mmoja wa The Switch, lakini tunafahamu hapa katikati mambo ya misiba yakatokea ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, ikabidi tu hold kwa sababu tarehe ndo zilikuwa zinaendana, alafu kukawa kuna kipindi pia cha maombolezo. Hatujakaa vizuri sasa hivi hapa naona kuna Ramadhani is around the corner. So watu waendelee kusikiliza The Switch 88.9 Wasafi FM, kunifuatilia kwenye Instagram @LilOmmy, watafahamu lini na wapi na nini tutakuja kufanya kwa ajili ya mwaka mmoja wa The Switch. Lakini kwa mwaka mmoja wa The Switch tumeweza kuona mafanikio makubwa, tumeweza kupata platform ambapo wasanii wengi wameweza kuonekana, kutangaza kazi zao. Pia tumeweza kupata kupush industry ya East Africa, ya Africa kwa ujumla, na vile vile tumeweza kuburudisha, lakini pia kuwa na kipindi ambacho kimependwa zaidi na vijana, kimeweza kupata recognitions nyingi kwenye mitandao ya kijamii na vingine nadhani vimekaa confidential kidogo, lakini kwa ndo kipindi namba 1 ambacho kimefanya vizuri cha burudani 2020 2021. Yeah.
Kwa kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye burudani, kwa haraka haraka ili nikuache uende kuendelea na kipindi. Diamond amesign deal kubwa sana ambalo kwa muziki wetu na kwa Tanzania pia ni heshima kubwa. Hebu zungumza kwa sababu kumekuwa kuna sio Diamond tu, kumekuwa kuna wasanii wengi, lakini pia kumekuwa kuna record label nyingi pia hapa Tanzania zinazidi kuongezeka. Wana nini cha kujifunza kwenye hili? Dola milioni 5 sio kitu kidogo.
I think Wasafi as a whole, Wasafi kwa ujumla na Diamond wana deserve kupata madili makubwa kama haya. Tumeona ni jinsi gani muziki wetu ulivyokuwa mkubwa, ulivyopiga hatua. Niliwahi kuongea kuna wakati kwamba sasa hivi tumeona market yetu kubwa wameanza kupiga hodi makampuni makubwa yenye kwenye kuwekeza kwenye muziki. Mfano Apple Music ilifungua Tanzania. Hiyo najua ni wake up call kwamba kama Apple Music inafungua Tanzania, hicho ni kitu kikubwa sana. Spotify wamefungua Tanzania, Audiomack Tanzania, sijui nani Tanzania. Tulisikia watu wengi wanafungua Tanzania. Nilisikia pia story kwamba Jay-Z anataka ku extend Tidal Africa, lakini sasa sijui Africa ni Bongo au ni wapi. So you never know, kwa sababu kwa nini huku ameona sisi tunaongoza kwa views, tunaongoza kwa downloads, tunaongoza kwa streams, ndio maana hayo yanakuja. Kwa muziki wetu umefanikiwa sana kwenye digital. Yaani kwenye digital we are very strong in terms of katika upande wa East Africa, labda Afrika na kati na vitu vya namna hiyo. Kwa nadhani hii inazidi kufungua milango zaidi kwa wasanii. Kwa hiyo wasanii wawekeze zaidi pia kwenye digital kwa sababu inalipa. Na lebo kama ya Wasafi, Wasafi zao wameanza kuwekeza muda mrefu sana mzee. Toka 2015 sijui 16 mpaka leo wanahitaji kufanya hivyo vitu, lakini pia wamekuwa na consistency ya kazi. Anatoka msanii anakuwa mkubwa, anatoa msanii mwingine anakuwa mkubwa, msanii na namba zinazidi kushoot kila siku, zinazidi kuongezeka. 1 billion views kwenye YouTube as a whole, na hiyo ni ya msanii mmoja ukichanganya na wengine na nini. Zuchu kutoka juzi na milioni 100 plus 30 million views Sukari plus, hicho ni kitu kikubwa sana kwa wale jamaa. Wakiona hizi numbers, mkikaa nao mezani wanaelewa, na wao wanajua numbers do sell. Zile numbers ni mauzo, ile namba ni biashara. So mziki wetu umekuwa sana kwenye upande wa digital na tumeona hata makampuni makubwa yanakuja Tanzania. So it's about time now kwa wasanii kutumia nafasi vizuri.
Wasanii wa kike, nibaki hapo kwa Zuchu maana mwishoni umeweza kumzungumzia vizuri na nilikuwa pia nina swali kuhusiana na hilo. Kumekuwa kunaonekana kuna uchache wa wasanii wa kike, hata kwenye press leo imezungumzwa panakosekana hata wasanii wa kike ma comedians. Zuchu amekuja kwa muda mfupi, ana mwaka tu, lakini ana mafanikio makubwa sana. Ukiachilia mbali wafuatiliaji wake, lakini hata kutajwa tu kwenye tuzo kubwa. Hii inawaambia nini wasanii wa kike wengine ambao pia wapo na ambao wanataka kuingia kwenye industry?
Mimi nadhani wajiboreshe zaidi, na kama wapo wasanii wengi wakali pia wapate nafasi, lebo pia ziwape nafasi wasanii wengi wa kike. Zuchu kwake imekuwa rahisi labda kwa sababu yeye mwenyewe tayari ana uwezo wa kuandika nyimbo zake.
Unlike wasanii wengi wa kike wamekuwa mara nyingi tunasikia wakiandikiwa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Zuchu hata akiwa naye studio ana uwezo wa kuandika na akarelease ngoma. So label ziko nyingi, nadhani sasa hivi zinatoa nafasi kwa wasanii wengi wanakuja, lakini wasanii na wenyewe sasa wajiongeze katika kuweza kuandika na vitu vya namna hiyo. Kuna baadhi ya label hazisaini wasanii mpaka una uwezo wa wewe mwenyewe kuandika. Yaani hicho ni kigezo. Achana na wewe utaimba, una muonekano na nini, unaweza kuandika. Wanaangalia sana ile. Kwa tukiwa tuna watu ambao ni waandishi pia, hata ukikutana na msanii sasa hivi hapa unaweza kufanya kazi hapa hapa na mkamaliza hapa hapa na vitu vinaenda, itaongeza nafasi sana. Lakini pia wajitokeze wengi wapate nafasi na pia tuwasupport kama media.
Cha kumalizia bwana, mtandaoni hapa kumeendelea vitu vingi sana. Wasanii wanatumia muda mrefu sana kutengeneza brand zao. Issue ya connection kwa msanii na vitu vingine kwako inaharibu kiasi gani, na una kipi cha kuzungumza kwa ujumla tu wake? Tumalizie hapo. Hizi connection ambazo zinaonekana.
Unajua binadamu na wenyewe sometimes unakuwa una mtihani kwa sababu kunakuwa na vitu vingi vinataka kukutoa kwenye mstari. Lakini tuseme tu kuteleza kunaweza kukawepo, lakini pia tuangalie nafasi ambayo jamii tunakuwa nayo na vitu vya namna hiyo. Na hayo mambo ya connection kama unavyosema, acha tuone yanavyoenda, lakini sio kitu kizuri kwa sababu kama unavyosema yanaua brand, yanakosesha heshima, na hata pia watu mbalimbali wakitaka kuja kuwa support wanaona kumbe nyewe wenyewe bado mna maisha kama haya, mna michongo kama hii hapa, inakuwa haijakaa vizuri kabisa, inakuwa haijakaa sawa. Kwa hivyo tuangalie dhamana watu waliokuwa nayo na heshima waliokuwa nayo, tujaribu kuilinda sana. Kizazi sana. Kama kawa, mimi ni the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, King of Interviews kutoka The Switch Wasafi FM. Habari zenu ndugu waandishi wa habari na wote ambao mnatazama live sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwanza nishukuru mashabiki wangu wote, fans wote wa The Switch Wasafi FM kwa kuweza kunipigia kura na kuibuka mshindi wa tuzo mbili Zambia ya mtangazaji bora wa mwaka Africa, Best Radio Personality and Lifetime Achievement. Appreciate for that. Hii inamaanisha kwamba vijana wanaweza, na vijana tunaamini katika upande wa uchekeshaji, tunaona sasa hivi imekuwa ina nguvu sana kupitia Cheka Tu, na wote tunafahamu nguvu ya Cheka Tu, right? So inavyokuja mikoani huko ni kwa ajili ya kuja kutafuta vijana ambao pia watakuwa wakiweza kuburudisha. Tunafahamu pia ucheshi ni sehemu nyingine ya maisha, sehemu nyingine ya kuja kuburudisha, lakini imekuwa ajira sasa hivi. Kwa hivyo kwa kusisitiza tu, vijana wajitokeze kwa wingi, wasikate tamaa, wajipange vizuri. Cha msingi kama ambavyo majaji wameeleza hapa, tumia muda wako vizuri pale ambapo unakuwa upo kwenye jukwaa. Usitoe mpira nje, au sio? Kingine pia jiandae vizuri na usirudie rudie vitu ambavyo tayari watu wengine wameshavifanya. Kuwa wewe, kuwa original, itakusaidia sana. Lakini kingine pia jipange, kwa sababu hii ni platform kubwa na hii inaweza ikawa ni sehemu ya wewe kuja kubadilisha maisha yako. Kama ambavyo umesikia hapa, kuna platform ya kwanza wewe kuja kuonekana, watu kukufahamu, lakini pia kuna zawadi mbalimbali, milioni 10, milioni 5, milioni 2, kuna viwanja pia vinatolewa, na ukiachana na hivyo pia kuna ajira inapatikana. Kwa hiyo usipoteze hii nafasi kama kijana ambaye una ndoto ya kuja kufanikiwa kwenye upande wa comedy. Na kingine pia, hii ni platform ambayo itakuja kukubadilishia maisha yako, kwa sababu tunaona mara nyingi, especially kwa watu ambao mnapenda kutumia mitandao ya kijamii, tunaona kuna vijana wengi wanaamua kutumia mitandao ya kijamii kutuonesha zile comedy zao au vitu ambavyo wao wanavifanya kama comedy. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wakijaribu kutaka kupata tobo, tobo ndo hili hapa. Kupitia Wasafi TV, kupitia Cheka Tu, tobo ndo hili hapa. So mikoa yote, Mwanza, Arusha, Mbeya, Dodoma, Dar es Salaam, mjitokeze kwa wingi kwa sababu hii ni platform kubwa ambayo inakuja kuwa kwako ajira na kubadilisha maisha yako. Naamini katika Wasafi Media, naamini katika Cheka Tu, naamini pia katika vijana. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, mchongo ndo huu hapa. Kila kijana mwenye ndoto ya kutaka kuja kutoboa, platform ndo hii hapa. Kwa hiyo tuitumie vizuri katika mikoa yote ambapo itapita. Inaanza Mwanza tarehe 17, right? Kwa hiyo Mwanza, get ready for that. Asanteni sana.